Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati adh-dhahira wal batina wa nashkuruhu idh ja'alna khayra umma, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za heri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale mnaofuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kufika katika kikao chetu hichi adhimu sana na kikao cha kheri, ambacho kikao hichi tunapata kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunaelimisha watu vitu vilivyokuwa sahihi na jinsi gani wajitatue kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhi hii sisi la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji sisi kwenu nyinyi malipo wala shukurani, lakini shukurani zetu atatupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi pamoja na kamera wangu au CEO wa channel yetu hii Bwana Tengeza, au kamerameni wangu, Mwenyezi Mungu atampa kheri katika hali yake ya kuacha muda wake mkubwa kuweza kuyafanya haya, akasababisha sisi tukakuwa hapa katika hii channel yetu, na Mwenyezi Mungu atamlipa. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Hakuna kikubwa ambacho anachokipata yeye zaidi ya kwamba anajitolea kwa sababu ya Allah, na kile kidogo ambacho mnakachotoa katika channel yetu hii, basi biidhnillahi tabaraka taala kitasaidia saidia katika harakati, kwa sababu tuna harakati nyingi ambazo tunazifanya katika channel yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo katika hali yetu ya kuelezea majini au matatizo ya mashetani, tutakwenda kumzungumza al-Awasi, jini lile al-Khawasi Kiarabu, kwamba jini ambalo linaishi katika maeneo ya mito au majini ambayo yanapenda kuchezea chezea maji, au ni mashetani ambao kazi yake kukaa katika mito au vidimbwi vya maji au maeneo ambayo kuna maji, basi anapenda kukaa pale. Ukienda katika msitu au sehemu mbalimbali vile mito, basi wanakuwa wanakaa wale wanaitwa aljinni alawasi. Mtu kwa mfano unaweza kwenda kukoga labda kwenye mto ukamkuta binti mzuri anakoga, au unakwenda kukaa kukoga katika bahari ukamkuta bala mtu anakoga lakini sio wa kawaida, mara umuoni, au ukamkuta mtu labda anakoga maeneo halafu usimuone tena, au ukakuta kakaa na watoto lakini ni mtu wa ajabu ajabu katika sehemu za mito na maziwa maziwa yale, wale wanaitwa majini alawasi. Kwa hiyo tujue hawa majini awasi ni majini wa aina gani na jinsi gani mtu akiwa ana jini huyu atakuwa ana dalili gani, na je aliyekuwa ana jini huyu jinsi gani ya kujitibu kwa mafundisho ya wanachuoni mbalimbali ambao wametueleza, sababu tumeona tumwelezee jini huyu, jini maji au jini tope, tunamuita jini tope, ambaye anakaa katika maeneo mbalimbali, maeneo ya maji. Qala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, washayatini kulla bana'in wa awas. Hii ni aya katika suratu Taha, washayatini kulla bana'in wa awas, na mashetani kuna mabanai, kuna watoto, kuna vizazi wa awas, na wale al-awas wametajwa hasa katika Qur'an. Hujini al-awas, Qur'an imemtaja kabisa al-awas, ni koo fulani ya mashetani wa aina mbalimbali. Fadhakara Allah tabaraka wa taala, amelitaja jina Allah subhanahu wa taala min asnaf aljinni, katika asnafi ya jini au katika kabila jini hili, sakharaha li Sayyidina Suleiman bin Daudi alayhi salam. Jini hili alimpelekea Allah kabila hili Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Kwa Nabii Suleiman alikumbana na Al-Khawas. Nabii Suleiman tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliomba ufalme, akaomba ufalme kwa Allah, ya Rabbi nipe ufalme ambao humpi mtu mwingine kabla yake. Wasakhara lahu ri'i washaitana tajri bi amri, Mwenyezi Mungu akampa upepo kwamba unakwenda kwa amri yake. Wa minal jinni man ya'mal bi idhni rabbih, na kuna mashetani wale majini wakawa wanafanya kazi kwa Nabii Suleimani kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Nabii Suleimani alikutana na Al-Ghawwas, huyu shetani wa tope au shetani wa maji au shetani wa mito. Wa hadha aljinni akthara, na huyu shetani min almuslimina walakinnahum minhum kufrun mala'in. Huyu awasi ni mashetani ambao wanajifanya kama Waislamu, anajifanya kama ni mtu ambaye sisemi Waislamu, kama mtu ambaye amejisalimisha salimisha, kama ni mtu mwema mwema, kama ni mtu mwema mwema hivyo, anajifanya kama ni mtu ambaye ana wema wema fulani. La, walakinna minhum kufratun mala'in, lakini kumbe ni shetani lililokufuru na shetani baya na shetani la maeneo mabaya na lina hatari kwa mwanadamu.
Pindi akiingia ndani ya mwili wake. Wa huwa jini shadidutun, na ni jini kubwa lile kuwa lina nguvu, yani shetani wa mito au shetani ukimkuta katika mto au katika bahari anakuwa ana nguvu kabisa. Sharaibatan fi ba'd al-ahyani wa musallama fi ahyani ukhra kathiratun huwa yaskunu al-bihari wa tarba al-anhari. Anapenda jini huyu al-ghawasi kukaa katika mito na kukaa pembezoni mwa bahari, yani pembeni ya bahari. Kule kwetu Zanzibar kuna mtu mmoja alikwenda katika bahari pale Maisara, akamuona jini huyu usiku. Alipomuona kakaa katika bahari, basi baadaye akamletea tabu sana, akawa anamfuata anamtokea. Na visa vingi nimevipata mimi. Kuna watu ambao wamekwenda katika mito. Kuna mtoto mmoja alikwenda kukoga mtoni, akamuona jini yule katika mto, baadaye hamuoni, akawa anamtokea kwake katika mazingira ya bahari. Watadhu wal anhari, katika maeneo kama ilivyosema ya mito, wayujawiru albihari, pembeni ya bahari au katikati ya bahari ukamkuta. Fi kathiratan min alahyani, hata katika maeneo ambayo yanahusiana na mizunguko anayoipenda, mizunguko yake ni baharini, kwenye matope matope, kwenye labda bahari, pembezoni mwa bahari, sehemu zile za kupita maji, sehemu za kupita mito zile, wanapenda kukaa mitoni. Watu wanapokuwa mitoni mle wanapenda kukaa majini hawa. Asbabu taraita bihi linsan, sababu za kuingiwa kwa mwanadamu ya jini huyu wa mito au jini bahari au jini ambaye utamkuta katika maeneo hayo, kuna sababu zake. Si lazima akuingie tu, kuna sababu kwamba wewe na ukihisi una sababu hizi, basi lazima unitafute kupitia namba yangu ya simu, labda yalishakukuta utotoni au yalishakukuta katika maisha ya karibuni au katika nchi yote, labda yalishakukuta haya, basi uweze kunitafuta nikakufanyia dua maalum kumuomba Allah akukinge na huyu jini tope au jini huyu wa bahari na jini wa mito. Asbabu dukhulu fi jismi linsani kad yastaraka fi hamlatiha maa asbab iftaraita shaitana bilinsani wa yakunu yazidu alaiha. Nitazitaja zile sababu ambazo zimesababisha kwamba jini huyu aweze kumwingia mtu katika mamlaka yake ambayo anaishi. Wuqudi ahadu latfali fi tar'i walmudharria, kupenda kwenda katika sehemu zile alafu kwenda kufanya kelele. Yani kuna watu wakifika katika mito pale wanapiga makelele sana, yani anajiona asha maredio pale, yani kuna tafrani kabisa zile ambazo zinawakera wale arwah al-khawas, wale mashetani wa pale. Na kila shetani bana na mambo yake, na ukapiga pale vitu vya ajabu ajabu, tafrani tupu kwa yule shetani. Sasa anaweza akasema huyu amekuja katika maeneo yetu, hajui kama sisi tupo hapa, anatufanyia fujo hapa mara khawasi watadhi lahu istihada man yusabba al-idra, kwamba akanya pale. Yani ndio maana serikali inasema kwamba mazingira uyalinde mazingira, tulinde mazingira, tupande miti. Mtu leo anakwenda katika mfano labda anakwenda katika miti, anakata miti yote, ajui kwamba ile miti unaikata pale kuna viumbe wanategemea kukaa pale, na kuna majini pengine wanaishi katika miti ile, pengine pana maji, pana mto, wale majini wenyewe wanakoga pale, lakini akakata mito ile tafrani, akaleta balaa, jangwa likawa kubwa. Kwa hiyo ile sababu ile pale jini hawa alkhawas wanaweza wakakuingia ukapata madhara mbalimbali. Kuna watu leo vyanzo vya maji wameviharibu sana, yani vile vyanzo vya kutoa maji wameviharibu, wameviua ua kwa sababu watengeneze labda maeneo na maeneo, pengine serikali inasema maeneo haya tuache maji yapite, maeneo haya ya umwagiliaji, lakini mtu anajenga nyumba pale pale, kumbe hawajui kwamba serikali imewaambia wasifanye vile, na kuna maeneo yale kuna mashetani wanaweza wakakaa pale. Kwa hiyo wao wakisababisha ile ukapata madhara. Kwa sababu ya kwanza ni kuwaingilia katika maeneo ambayo wamekaa, kwenda kufanya uchafu, kwenda kufanya mazingira ambayo si ya kawaida. Lakini jambo la pili, as-sar'u shadidu athnai al-istihmama mimma yasabbab al-idhra' al-jinni, ni kupiga makelele katika maeneo ambayo labda mtu anakwenda kukoga kwenye mto, anakwenda kukoga labda katika sehemu bahari, lakini akawa tena anafanya vitu vya ajabu ajabu pale, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo wale mashetani huwa wanaona, ndio wanaweza akamwingia. Wuqudi ahadun ala ahadain fil ma'i au ala baitihi fil ma'i athnai fadaa al-insana fil ma'i min makani ghali, yani mtu kwenda katika mto au kwenda katika bahari akakaa peke yake. Kuna watu wanakwenda katika mito msituni, anakaa peke yake, hakuna mtu hata mmoja, anakoga tu yeye, anakoga, yuko peke yake. Subhanallah.
Kuna hatari ya kupata mashetani katika mashetani awais al-anhar, kwa sababu uko peke yako. Hawapendi mtu awe peke yake, watu ndio tufatane wawili wawili kwa usalama wako na usalama wa mashetani, watu wafatane. Lakini mtu anakwenda peke yake, anakwenda mbali kabisa na koga huko peke yake, hakuna mtu, basi kuna hatari ya wewe kupata huyu jini maji au jini al-khawaisi au jini tope au jini wa mito. Asema waqud ahadun ala ahadi min al-mai, kukaa kama hivyo tulivyosema peke yake katika maji, akakaa akapenda mtu kukaa. Nuzulu almar'ata fil ma'i biduni 'ari fa'adaha fayaraha aljinni fayajaba biha au aljulusi ala ash-shata'i bihadha almalabis alkhalifa, yani mwanamke kwenda kukoga katika bahari, lakini unajua kuna wakati mwingine mwanamke labda kama anakoga katika bahari, basi labda kuna ulinzi fulani, au labda kuna nguo zile ambazo zisije zikaonesha sana za kuweza kumuonesha mwili wake. Lakini ukienda kukoga peke yako, ina maana ile nguo sababu itakuwa imejiweka vizuri ile kwa na kila mtu ameumbwa jamani, kuna watu wameumbwa na maumbile yao bwana. Sasa yale maumbile yao akiyaona yule jini wa maji, jini bahari, basi pale akitamani, basi ndo mtihani anakuingia pale pale, acheleweshi. Kwa hiyo unapokwenda kukoga baharini au kwenda katika mito, jitahidi sana kuvaa zile nguo ambazo hata washauri wa bahari wanashauri kwamba mtu avae vipi, ili mradi kuweza kunini, kukaa vizuri, ili mradi usipate mitihani hii ambayo ya kishetani. Aljulus ala shayatini bihadha almalabis, alhilbatu ala irtiqab alusul bidhihaqi almajini, yani kukaa pembeni ya bichi au pembeni ya mto ukiwa huna nguo. Nikizungumza huna nguo kwamba uko utupu kama ulivyozaliwa, umekaa pembeni ya mto au umekaa pembeni ya bahari, kwamba huna nguo, uko wewe kama wewe unakula, unasema una relax. Sasa ukirelax namna ile, mtihani pia unaweza ukakupata wa kuingiwa na alawas, shetani ambaye anapenda mwili, anapenda mito, anapenda maeneo kama yale ya bahari. Unashauriwa unapokuwa pembeni ya bahari unaweza kuvaa nguo za kujistiri kidogo, ukapunga upepo vizuri, sababu kuna vituko ambavyo huwezi kuviona vinaweza vikakutokea vya mashetani mbalimbali. Wa bidhihaka aljinni, au kucheka sana mtu akiwa katika baharini, yeah! Jamani nakoga, yani ile kupiga makelele kusiokuwa na maana. Yani kuna makelele ya maana, kuna makelele ambayo si ya maana. Bidhihak, kucheka cheka ovyo katika maeneo ya bahari au maeneo ya mito. Mahawilati al-arq wal-istihari, kupenda kukaa katika ile mito alafu kuchimba. Kuchimba, yani mtu kakuta labda sehemu labda mto unatoa maji sehemu fulani, umeisha sehemu fulani, anachimba ili mradi maji yafike kwake, au anachimba ule mtu anauchimba chimba anavyojua yeye mwenyewe, ili mradi kuharibu yale mazingira. Hapa nazungumzia muhawilu al-arqu, yale mazingira ya ile sehemu ya mto yamewekwa pale mazingira yake kutokana na hali ya mazingira, wanasema mazingira ya hali ya nchi, yani mazingira yenyewe. Akakuta labda ziwa Victoria limeishia vile, kwa hiyo akajaribu labda kulifanyia vitu vingine ambavyo havieleweki, akatoa yale maeneo, basi wale mashetani vile vile wanaweza wakamuingia katika hali mbali, yani kuwaharibi au kuharibu yale mazingira ya ile eneo. Alama wujudu hadha an-nawi, de alama za kujua kwamba mtu ana shetani tope au ana shetani wa maji au ana shetani wa kukaa katika maeneo yale mbali. Anasema hubul maridhu liqathratu alistihmamu hasata bilma'i albarid, mgonjwa akiingiwa na jini huyu, jini maji, atapenda mgonjwa kukaa katika maji, tena maji ya baridi. Yani anapenda kukaa katika maji baridi mgonjwa, yani akitetemeka basi anapenda apate vitu baridi, apigwe barafu, apigwe vitu, apewe maji ya baridi, yani anapenda vitu baridi, kwa mwili wake unakuwa umoto, anahitaji sana vitu vibaridi. Tatizo hili ni kubwa na linawapata wengi sana ambao wamepata hawa majini, majini wa bahari au majini ambao wa mito, anapenda maji baridi. Hata walau kana fi ayami albardi shadid, hata kama ikiwa ni siku ya baridi kali, ni siku kuna baridi kali, lakini naye anataka aongezewe baridi nyingine. Subhanallah, sababu ile jini tayari kishamuingia katika mwili, kaenda kamchokoza mtoni kule, kamuingia sasa katika mwili. Raaina rajulan yataharaka amalahu thumma yudkhilu dulat almiyau fi ayami albaddi alqari thumma yaskunu almaa ala nafsihi wa jalbata thumma ya'ridu ba'da. Sema aliwahi kumuona bwana mtu mmoja kwamba siku za baridi, lakini akaona bora aingie kwenye choo achukue maji ya baridi ajikoge tena. Akamuuliza yule mtu, akasema mimi nahisi kuna katika mwili wangu kuna kitu kinatembea kinaniambia nataka baridi zaidi. Kwa hiyo yule akajua kama shehe akajua kama yule ni jini katika majini hawa al-awasi, majini wanaopenda mito na majini wa bahari. Hubu almaridhu kathratu alistihmama fi albihari au az-zar'i al-layli au hayana an-nahari. Mgonjwa anapenda sana aende baharini. Akipata jini huyu mgonjwa atapenda sana kwenda kukoga katika bahari au katika mito, tena usiku wa hayana nahari, usiku na mchana. Hebu niambie we, Watu wanakoga mchana, wengine wanakoga usiku, lakini mgonjwa atapenda yeye mchana akakoge baharini, usiku anaweza kakenda kakoga baharini, haogopi kabisa. Na anayempeleka kule si akili yake, yule jini kashamuingia, anampeleka usiku kukoga baharini, mchana kukoga baharini. Hii leo kali, hii leo ya YouTube hii kali, hawa hamuielewi hii. Mimi ndo ninakwambieni mjikinge watu wa dunia katika nchi mbalimbali. Hii leo ni kali, hamjawahi kuisikia. Mimi ndo nakwambieni, mtu mgonjwa kupenda, ukiwa na jini huyu unapenda kwenda kukoga baharini tena mchana tena na usiku. Hubu ljulusu ala shatii maa maadhami lyaumi biduni sababi, mgonjwa anapenda kwenda beach au atapenda kwenda kwenye mto biduni sababi, hata bila sababu. Maanake sababu ya kwenda kule labda ukakoge au kufanya mazoezi, lakini mtu anaweza akaacha kazi yake akawa sasa kazini haendi, kufanya kazi hawezi tena, kula hawezi tena, ye kazi yake ni kwenda bichi tu, anakaa bichi peke yake. Akishakwenda bichi, akishakaa masaa mawili kwenye mito masaa mawili ndo anaridhika na nyumbani. Subhanallah. Na hakika anafikiria tena kwenda kurudi tena, kwa sababu anampelekesha yule jini, ndo kashamuingia, kwa sababu alikuja kumharibia katika maeneo yake, na pengine alitumwa vile vile. Hawa tutakuja kuona wanatumwa hawa majini al-awasi. Lakini ama fi naumi, ama katika usingizi, mgonjwa mwenye tatizo hili la jini huyu jini bahari au jini wa mito, fayara almaridhu annahu yariku fil bihari, mgonjwa atakuwa anaota ndoto zile kwamba yupo katika bahari anagharikika, au yupo ndani ya bahari kwamba inazama bahari ile na yeye anazama, au anapiga makachu katika bahari, labda kuna maeneo yalitafrani, anahisi kwamba bahari inagharikika, mawimbi makali, alarqu fil bihari, au yusabbaha au tanfida ala shati wa yara ahyana alahyai albahariya mithla samaki wa ghairi. Mtu mwenye mgonjwa ambaye ana dalili ya jini bahari au ana dalili ya jini huyu wa mito, atakuwa yuko baharini alafu anaona alahyai albahariya, wale wanyama wa baharini, kasamaki, kwa mfano samaki wa ghairi na vitu vingine, atakuwa anaona baharini samaki, atakuwa anaota ndoto za samaki, ndoto za papa, ndoto za nyangumi, ndoto za pweza, ndoto za wale wanyama ambao wanakaa katika samaki, wale wanyama aina mbalimbali. Subhanallah. Kwa hiyo hii ni dalili ambazo mtu akiwa nazo basi ajue kama huyu ana jini katika majini wa mito au majini hawa wa bahari. Lakini ilaju hadhihi naumi min alhubbi alawasi, tutaweza kumtibu vipi mtu huyu ambaye amesulubiwa na mashetani haya alkhawasi, mashetani hawa alkhawasi au huyu jini wa mito na jini wa bahari? Awalu fil Qur'ani, jambo la kwanza ni Qur'ani. Tutamsomea suratul Baqara yote, suratu Yunus yote, suratu Dukhani yote, ayatul adhabi wal qahri, zile aya za adhabu na uwezo wa Allah, ayatul qahri wal adhab nishaye kuzisoma, ayatul arq wal bihar, zile aya za kuangamiza na aya za bihari. Kuna aya za bahari, kuitaja bahari, Mwenyezi Mungu ameitaja bahari katika mfumo maalum katika Qur'ani. Kwa hiyo unasoma hizi aya, na mgonjwa anaposomewa dua hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata afueni kubwa sana, lakini ifanyike kwa muda wa siku 7. Thani, jambo la pili, mina sunnati, katika sunna adiyata al-aman min al-khawfi wal-arqu, kuna zile dua za hofu na kugharikika. Hizi ni dua maalum ambazo lazima apatikane mwanachuoni ambaye anajua hizi dua maalum. Kuna dua al-arqu wal khawf, dua za hofu na arqu. Hizi ni dua maalum ambazo ukinitafuta mimi, ukimtafuta mwingine, inshallah sikwambii lazima uje kwangu mimi, hata kwa mtu mwingine basi akisomewa dua hizi ataweza kupata afueni. Thumma al-imtina' an aqli al-samaki wal ahya'i al-bahariyya muddat al-ilaji. Na anapotibiwa huyu mwenye jini bahari au jini wa mito, basi anatakiwa asile samaki kwa kipindi kile anachofanyiwa ile dua, asile samaki wala vitu vya baharini, asile pweza, asile ngisi, yani vile vitu vya baharini vile aviache kutumia kula ndani ya tiba yake hii ya siku 7, aache kutumia vitu vile. Ataqlilu qadri al-iman ala al-istighali wal-istiham, azuiliwe kwenda kukoga baharini, sababu atakuwa anapenda akienda baharini kule, kwanza azuiliwe mpaka atibiwe. Akitaka kurelax mwenyewe baada ya kuwa kashapata tiba ndo atakuwa anakwenda baharini. Al-istimal al-miski wal-buhuri, lazima ipatikane miski na buhuri. Nikisema miski inafahamika, miski inajulikana, miski wallahi ni tiba kubwa. Na buhuri, hizi buhuri hizi maalum ambazo avipate kwa ajili ya kujifukiza, akilala akiamka atajifukiza buhuri za aina saba. Kuna buhuri ya sandarusi, kuna buhuri ya manimani, kuna buhuri ya kadhbara, kuna buhuri shari, kuna buhuri ya jini mahaba, kuna buhuri ya subiani. Kwa hiyo hizi ndo ataweza kujifukiza katika aina mbalimbali ndani ya siku 7. Ikiwa yuko mbali Buhuri hizi zinaweza kutiwa hapa, manuna fihi wa rasda bihi khairil bariya, akafanyiwa katika dua mbalimbali, akaombewa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunawaambia wale wanaosumbuliwa na mashetani haya, mashetani ya baharini, lakini wanaishi katika mito, tunawaambia watu kwamba hizi dalili zikikutokea wewe, basi lazima ufuate taratibu huu na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Una shida, ushafanyiwa uadui na shetani huyu wa baharini, shetani wa mito, shetani wa maji, shetani ya ukingo wa bahari, basi lazima unitafute kwa namba yangu tujue tunakusaidia katika njia gani. Lakini la mwisho tunawaambia kwamba biidhnillahi tabaraka taala, kama kawaida, siku ya Jumapili tunaendelea kufanya dua katika kituo chetu cha Vikindu. Kwa hiyo watu wote ambao wanatokea katika mji wa Dar es Salaam, Temeke, Mbagala, Manzese, sehemu mbalimbali, basi wafike hapa Vikindu. Unapanda gari unashuka, unapanda gari mpaka Mbagala, Mbagala unachukua gari la Kisemvule, unashuka Magogo Matatu, na kituo chetu hichi kipo hapa Vikindu. Una shida ya maradhi ya kishetani, una shida kuombewa dua, una shida ya matatizo mbalimbali, basi utapanda gari utashuka Vikindu Magogo Matatu. Tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa matatizo ambayo unayo, matatizo hasa ya majini, uchawi na sihri. Na tumesoma tunajua jinsi gani maulama walivyosema kujitibu kwa kutumia tiba saida Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tunahitaji michango yenu kama hivyo, namba yetu unapita, lakini una mtihani wako, labda uko nje ya nchi, basi inshallah utanitumia namba yangu ya simu kunambia, shekhe, tunafanyaje? Na mimi nitaka na matatizo hayo, nahitaji dua, unifanyie dua, unipe taratibu. Mimi mwenyewe usiku ndo naota bahari sana, nishapelekwa kwenye mito, ninaona samaki, niko baharini nakula pweza, kila siku niko baharini, napenda kwenda kuoga baharini, sijui na matatizo gani. Basi huenda ukawa na shetani huyu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.